Sports Arena.
Tukizungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo wakina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Maulid Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Kwa kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lilo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5. Walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana boss. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri. Kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi. Na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au lebo ya WCB, moja ya faida kubwa ambayo wako nayo kwamba sehemu nitayopita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua.
Kwa hiyo kama tunakumbuka tarehe 12 nililaunch EP yangu ya I Am Zuchu, lakini kutokana na changamoto za corona hatukuweza kufanikiwa kuwa na wahudhuriaji pale. Kwa hivyo hii ni nafasi yangu ya kipekee kuwaonesha watu walionipokea tangu kule ninapotoka mpaka sasa kwamba mimi ninawashukuru na ninawashukuru sana, na shukrani hiyo nimeiweka in terms of performance. Siku hiyo tutegemee ku perform nyimbo zangu zote 7. I have a surprise ambao sijamwambia mtu yoyote mpaka sasa hivi, ni mimi na band ndo tunaandaa. Lakini pia tutegemee hakuna nyimbo ambayo itaperformiwa chini ya dakika 5. Wasanii wenzangu waliokuwepo hapa wamenifundisha kwamba live haifanyiki kama unavyoimba playback. Kwa mfano siku zile tulivyokuwa tuna launch EP yangu, ilikuwa tunajali sana muda kutokana na watu waliokuwepo majumbani waweze kulala wasiboreke. Lakini kwenye live kuna mwanya wa wewe kama msanii kuonesha na vionjo. Kwa natumai siku hiyo nitapata muda mzuri wa kuonesha na vionjo hivyo. Kwa hiyo tutegemee performance ya kitofauti.
Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka. Tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili.
Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunapeana imani sana kipindi hatujapata nafasi. Na pia hata nilipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, Zuchu pia naye alikuwa anajibiabia sometimes, naye anafanya back vocal pana vitu kama hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea mimi na Zuchu, yeye alikuwa na imani ndogo sana ya kusema mimi kuna siku kweli Lavalava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tukomae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo, mpaka leo Zuchu yuko pale na ana imani sana kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliowakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management.
Zuchu jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi Zuchu alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD ile. Nikamwambia Zuchu, usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Akasema meneja, kweli? Nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi mwanadamu, Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajua naye mgwiji, utajua naye mwamba. Anataka ufikiri we mpaka unapona mi basi, ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa Zuchu alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hii unaona anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais.
Sports Arena.